Leo nataka nikujuze, kuna maswali mengi sana ambayo nimeweza kuulizwa kutokana na lesson ya kwanza iliyopita kwamba njia gani ni njia bora zaidi kuliko zingine. Njia nilizozifundisha ni nyingi, lakini je, njia gani ni bora zaidi? Nikawajibu hivi leo kwamba hakuna njia mbaya wala njia nzuri katika kuchagua aina ya kuzitumia hizi aina za digital marketing, lakini itategemea vitu vifuatavyo. Cha kwanza, malengo ya biashara yako. Una malengo gani katika biashara yako? Kufikia vitu gani? Una target muda gani wa kampeni yako? Lakini cha pili, wateja wako wako maeneo gani? Wanapatikana wapi? Lakini cha tatu, bajeti yako ikoje? Unaweza ukawa na bajeti ndogo ukataka aina ya digital marketing ambayo itakukosti. Lakini jambo lingine la kuangalia, sekta uliopo, industry. Hii itakupa uwanja mpana wa kuchagua aina gani ya digital marketing utumie. Lakini pia wateja wako wanapatikana wapi? Kwa mfano, mi wateja wangu labda wako Kariakoo. Siwezi nikakaa nikatumia email marketing kwa sababu naamini wale wateja wangu hawako huko, lakini nita implement njia ya digital marketing ya social media marketing, ambapo hapo nita involve social media platform, kwamba naamini wateja wangu wale wa Kariakoo wako Instagram, Facebook, YouTube. Kwa hiyo ni rahisi kwangu mimi kuuza. Kwa hiyo nitaangalia ile wateja wangu wanapatikana wapi, then nitaselect njia gani ya digital marketing nitumie. Lakini pia nitaangalia budget yangu. Kama nafanya biashara ndogo ndogo, je, nitatumia influencer marketing? Jibu ni hapana. Nitatumia social media marketing kwa sababu audience yangu, biashara yangu, wateja wake wako huko. Nitatumia labda content marketing. Nitatengeneza content kama hivi, nitaelezea biashara yangu inapatikana wapi, ubora wake, jinsi zinavyosaidia katika kwa audience wewe unanisikiliza. Nitafanya hivyo kwa sababu wateja wangu wengi wanapatikana kwenye digital platform, social media. Lakini pia nitaangalia sekta niliyopo. Niko kwenye sekta ya ufugaji, nipo kwenye sekta ya mambo ya electricity, au niko kwenye sekta, kwa mfano sekta ya benki ni sekta ambayo unaweza ukatumia aina ya digital marketing zaidi ya moja. Tunaamini wanatumia ma-influencer, big artist ambao wana ushawishi mkubwa kwenye Instagram zao, kwenye platform zao. Wanatumia social media marketing kwenye all platform, Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, kote huko wapo. Lakini pia wanatumia search engine optimization, wanatumia content marketing, wanatumia affiliate marketing. Kwa hiyo aina ya business itadetermine kwamba nitumie njia gani ili kuwafikia wateja wangu. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, hakuna njia mbaya au hii ndo njia bora zaidi, lakini itategemea wewe umechagua kuwalenga kina nani, bajeti yako ikoje, biashara yako ni aina gani, wateja wako wanapatikana wapi. Tuishi humo kwenye lesson hii ya pili ambayo ni ya digital marketing. Nimetoa kufafanua njia gani bora, lakini nimeconclude kwamba hakuna njia bora au hakuna njia nzuri au mbaya ya digital marketing. Itategemea tu na vitu hivyo. Asanteni sana.